Kwa taarifa hizi kwa ishara.
Na mtazamaji, sheria ya fedha ya mwaka 2023 ingali inakumbwa na misukosuko ya kisheria ambapo misururu ya kesi ya kuipinga imeendelea kuwasilishwa mahakamani.
Kesi ya hivi punde imewasilishwa na Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu, shirika la Katiba Institute na walalamishi wengine watano ambao wanasema sheria hiyo inakiuka katiba kwa kuwatwika Wakenya wa mapato ya chini mzigo wa ushuru.
Na wanaitaka mahakama itoe agizo la kusitisha utekelezwaji wa baadhi ya vipengee vya sheria hiyo ambavyo wanasema vitaathiri maisha na mapato ya Wakenya iwapo vitatekelezwa.
Siku chache tangu mahakama ya rufaa itupilie mbali kwa muda amri ya mahakama kuu ya kusitisha utekelezaji wa sheria mpya ya fedha, sheria hiyo ingali inakumbwa na misukosuko, huku misururu ya kesi ya kuipinga ikiendelea kuwasilishwa mahakamani. Walalamishi wa hivi punde kuwasilisha hoja zao kotini ni Tume ya Kutetea Haki za Kibinadamu KHCR, shirika la Katiba Institute na walalamishi wengine watano ambao wanashikilia kuwa sheria hiyo inakiuka ibara ya 10 na 201 ya katiba kwa kutoza ushuru uliopitwa na wakati na kuongeza mzigo wenye mapato kidogo.
National Assembly did not listen to the views given during public participation, because public participation is meant to influence the outcome of decisions, and the majority of views were that the taxes were exorbitant and would make life unbearable for the majority of Kenyans.
Kulingana na walalamishi hao, mnamo tarehe 28 mwezi Julai mwaka 2023, mahakama ya rufaa iliamua kuwa kwa vile hoja zinakosoa sheria yote na baadhi ya vipengele, mahakama kuu inaweza kuzingatia kusitisha utekelezaji wa baadhi ya vipengele ambavyo athari zake haziwezi kubadilishwa au kufidiwa. Hata hivyo, tarehe 4 mwezi Agosti mwaka huu, wanaojibu mashtaka walitoa ilani kwa umma kuwa ushuru wa nyumba utatekelezwa kuanzia tarehe 1 mwezi Julai mwaka huu na kuongeza masaibu ya walalamishi.
It's as if the government has decided to punish petitioners for trying to question the taxes in court, because they do not start from the date when the Court of Appeal lifted the conservatory orders. They go back 2 weeks, 3 weeks earlier than that. And we filed an application. We hope that that application will be given priority.
Walalamishi wanaiomba mahakama kusitisha utekelezaji wa baadhi ya vipengele ambavyo athari zake haziwezi kubadilishwa au kufidiwa. Jaji Mkuu Martha Koome aliwateua majaji David Majanja, Christine Meoli na Lawrence Mugambi kufanya uamuzi kuhusu kesi ambazo zimewasilishwa kupinga utekelezwaji wa sheria hiyo ya fedha. Serfine Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.